Karibu sana ndugu mtazamaji wa channel yetu ya NYTV. Na mimi ni mchungaji Godbless Mwanga wa kanisa la TAG Hema la Bwana. Na leo tunaendelea na somo letu ambalo linasema maombi ya maungamo. Na tutaendelea pale tulikoishia. Na ninakuomba sana ufuatilie kile ambacho tulianza kujifunza, maana niliweka msingi wa nini maana ya maombi ya maungamo, na leo tunaendelea. Na ili uweze kuelewa lazima uwe umesikiliza kile kipande kilichopita cha siku ya Ijumaa iliyopita. Asante. Na nimesema kwamba kuungama ni kule kukubali. Nilisema kuungama ni kule kukubali, na ni kukubali kwa kukiri kwa kinywa chako, ni kukubali kwa kusema kwa kinywa chako kile ambacho umekikubali. Kama Mungu amekuambia wewe ni mwenye dhambi, basi unakiri kwa kinywa chako kwa kusema mimi nimekubali ni mwenye dhambi. Haukiri kwa kunyamaza, hausemi kwa kunyamaza, unasema kwa kutamka kwa kinywa chako ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa amesema na wewe, amesema na roho yako ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Sasa tunaendelea kuangalia maana ya maungamo. Tumesema tuone maana ya maungamo ya kwamba hasa kwenye neno la Mungu imetumika kwenye mtu kukubali kwamba yeye ni mwenye dhambi kwa kukiri kwa kinywa chake. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi mlango ule wa 38 mstari wa 18 anasema, kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Anasema nitaungama uovu wangu. Anamaanisha nitakubali kwa kukiri kwa kinywa changu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ndio maana ya kusema mimi nitaungama uovu wangu, yani nitakiri, nitamwambia Mungu mimi ni mwenye dhambi, nimekubali, kama unavyoniona ndivyo nilivyo. Lakini unakubali kwa kutamka kwa kinywa chako. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anakubali yeye ni mwenye dhambi, lakini kimya kimya. Hapana, hiyo haikuondolei dhambi kwa kukubali kimya kimya. Mungu anataka ukubali kwa kutamka kwa kinywa chako. Kile ambacho kiko kwenye moyo wako kitamke kwa kinywa chako. Unapotamka kwa kinywa chako, hapo ndio unaungama dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango ule wa 3 mstari wa 12, Biblia inasema, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi ee Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Sikiliza kipengele kinachofuatia. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkutii sauti yangu, asema Bwana. Asema ungama uovu wako tu, ungama uovu wako tu. Manake kubali ya kwamba wewe umeasi, lakini unakubali kwa kukiri kwa kinywa chako. Unapokubali kwa kukiri kwa kinywa chako, hapo unafanya maombi ya maungamo. Ukisoma kwenye Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa 5 anasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Walipomwendea Yohana kule alikokuwa anabatiza, basi Biblia inasema walibatizwa huku wakiziungama dhambi zao. Manake huku wakizikubali, na walikuwa wanazikubali kwa kunena kwa vinywa vyao. Wanabatizwa, wanasema mimi ni mwenye dhambi, halafu anambatiza. Hambatizi bila kukubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Ndio maana tunawabatiza watu ambao Tayari wameungama dhambi zao. Maana kule kwa Yohana Mbatizaji waliziungama dhambi zao, alafu ndipo wakabatizwa. Hawakubatizwa ndipo wakaungama dhambi. Waliungama makosa yao, walikubali ya kwamba wao ni wenye dhambi, halafu ndipo wakabatizwa. Haleluya. Kwa hiyo kuungama ni kule kukubali, lakini ni kukubali kwa kutamka kwa kinywa chako ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Hiyo ndio tafsiri ya neno kuungama. Kwa hiyo nataka sasa tuanze kuangalia maombi ya maungamo. Haya ni maombi ya namna gani? Haleluya. Maombi ya maungamo. Haya ni maombi ya namna gani? Unaombaje maombi ya maungamo? Unawezaje kuomba maombi ya maungamo? Hapa ndipo sasa tunakwenda kuangalia kwa kina ni namna gani mtu anaweza kuomba maombi ya maungamo. Haleluya. Tutaona tafsiri mbalimbali. Tutaona kama mambo matano na kuendelea yanayoleta tafsiri ya maombi ya maungamo. Hapa ni baada, najua sasa umeelewa nini maana ya maungamo, neno kuungama maana yake nini, tayari unaelewa. Sasa tuangalie tunawezaje kuomba maombi ya maungamo, au maombi ya maungamo ni maombi ya namna gani? Namba moja, maombi ya maungamo ni maombi ya kusema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako. Ni maombi ya kusema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako. Unajua kile Mungu alichokisema kwa ajili yako, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu makamilifu kwa ajili yako. Yaani hayo ndiyo mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu kwa ajili yako. Kwa hiyo unapofanya maombi ya maungamo, maana yake unasema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako. Say what God said. Say what God said. God said, say it. God said, say it. Kile Mungu alichokisema kwa ajili yako na wewe kiseme. Utakapokuwa unasema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako, hapo unafanya maombi ya maungamo. Haleluya. Naomba tuone mfano kidogo kupitia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na mstari ule wa 4. Biblia inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu alipokuwa anajaribiwa, anaambiwa yageuze mawe haya yawe mikate. Lakini Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Katika kinywa cha Mungu, neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ina maana tunapofanya maombi ya maungamo, tunasema neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Na hilo neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu lina nguvu, lina uhai, lina uwezo wa kutupa uhai. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Ina maana kumbe kuna uhai hata kwenye neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na kama linatoka kwenye kinywa cha Mungu, ni lazima litoke kwenye kinywa chako. Kinywa chako ndicho kinachowakilisha kinywa cha Mungu. Unapokitamka wewe kile Mungu alichotamka, hapo wewe Mungu anakitumia kinywa chako kuwa ndio kinywa chake. Kwa mfano, Mungu alisema kwa kinywa cha manabii. Ni manabii walitamka neno la Mungu, lakini Mungu akasema nimesema mimi. Ametumia kinywa cha Isaya, alitumia kinywa cha Yeremia, aliponda, alihukumu kwa kutumia vinywa vya nabii, alibariki kwa kutumia vinywa vya manabii. Lakini wale manabii walitamka alichosema Mungu wakitamke. Kwa hiyo unaona, tunaposema kile Mungu alichosema, alichokisema yeye, sisi unafanyika kinywa cha Mungu bila wewe kujua. Haleluya. Unapokisema kile Mungu alichokisema, wewe tayari unafanyika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo unaona, maombi ya maungamo ni maombi ya kusema kile Mungu alichokisema bila kubadilisha, bila kusema maneno yako. Kama Mungu amesema nimekuponya, na wewe unasema nimeponywa, Mungu ameniponya, unasema alichokisema Mungu, usiende tofauti. Kuna wakati ambako Mungu anataka kututendea, Mungu anataka kutuponya, Mungu anataka kutubariki, lakini kinachotokea ni kwamba sisi sio manabii wa maisha yetu. Hatusemi kile Mungu anachosema. Kinachotoka kwenye kinywa cha Mungu ni tofauti na kile kinachotoka kwenye kinywa chako. Wewe unajilaani wakati Mungu amekubariki. Wewe unajinenea maneno ya hovyo wakati Mungu anakunenea maneno mazuri. Wewe unajiwazia mabaya wakati Mungu anakuwazia yaliyo mema. Sasa unakuta hautembei barabara moja na Mungu katika maisha yako, kwa sababu anachokisema Mungu sio kile unachokisema wewe. Wewe unasema kitu kingine tofauti na kile Mungu anachokisema kwenye maisha yako. Wewe unasema kile anachokunongoneza shetani. Wewe unasema kile unachokiona kwenye mazingira yako. Ndio maana neno la Mungu likasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kuenenda kwa imani manake tunatembea na neno analolisema Mungu kwa ajili yetu. Maana imani ni kwa neno tunalolisikia. Imani ni kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunapoenenda kwa imani, tunaenda kwa kile Mungu alichokisema kwa ajili yetu. Sasa unapofanya maombi ya maungamo, maana yake ni kwamba unasema kile alichokisema Mungu kwa ajili yako. Na unapokisema kile alichokisema Mungu kwa ajili yako, maana yake wewe na Mungu mnatembea njia moja. Wewe na Mungu mnatembea njia moja. Maana yake ni kwamba wewe unafanyika kinywa cha Mungu, lakini ni kinywa cha Mungu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Unafanyika kinywa cha Mungu. Na ndio maana maombi ya maungamo ni maombi yenye nguvu sana. Ni maombi yanayojenga msuli wa kiroho usio wa kuwa kawaida. Ni maombi yenye majibu ya hakika, kwa sababu wewe na Mungu mnatembea barabara moja. Ndio maana neno la Mungu likasema katika kitabu cha Amos 3, anasema hivi, watu wawili wanawezaje kutembea njia moja bila kukubaliana? Sasa watu wawili, wewe na Mungu, hamuwezi kutembea njia moja bila kukubaliana. Na kama unataka kukubaliana na Mungu, maana yake ni lazima kile anachokisema Mungu wewe ndicho ukiseme. Usemi wa Mungu ndio usemi wako. Lugha ya Mungu ndio lugha yako. Ndio maana ya maombi ya maungamo. Hallelujah. Hallelujah. This is powerful.
Hii ni kitu cha muhimu sana kwa watoto wa Mungu kuelewa. Tumekaa kwenye maombi ya daraja la tatu ya kulalamika, ya kuomba mahitaji, hata hujui unachokiomba kama ni mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine mahitaji haya hayajibiwi kwa sababu tunachokinena sio kile Mungu anachonena. Tunaomba tukiwa hata tumekata tamaa, kwa sababu hata hatujui neno la Mungu linasema nini kwa ajili yetu. Lakini mwana wa Mungu, tembea na neno la Mungu kwenye kinywa chako. Tembea na neno la Mungu kwenye kinywa chako. Haijalishi mazingira yanakuambiaje, haijalishi hali ikoje, unajiona una kitu mfukoni, ni masikini, lakini wewe usiseme mimi ni masikini, sema Mungu anachokisema. Nimebarikiwa, nimebarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Unapoendelea kusema kile Mungu anachosema, hali zile zinazokuzunguka si muda mrefu zitaanza kutokomea, zitaanza kuondoka, kwa sababu haziwezi kushindana. Maana wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Kwa kinywa chako Mungu ananena, kwa kinywa chako Mungu ananena na maisha yako. Unafanyika nabii wa maisha yako mwenyewe kwa kusema kile Mungu alichokisema. Isaya alisema kile Mungu alichokisema. Yeremia alisema kile Mungu alichokisema, na mambo yakatokea kama alivyosema. Ezekieli alisema kile Mungu alichomwambia na mambo yakatokea. Kwa hiyo unaposema kile Mungu alichokisema, unafanyika kinywa cha Mungu, unafanyika nabii wa Mungu kwa maisha yako mwenyewe, na ni lazima uone matokeo. Ndio maana ya maombi ya maungamo. Sema kile Mungu alichokisema. Haleluya. Sema kile Mungu alichokisema. Mwanadamu ataishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Ataishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Sasa unaposema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako, maana yake ni nini? Ngoja nikupe tafsiri kidogo. Unajua, imani ni kuwa na hakika, kama Biblia inavyotuambia kwenye kitabu cha Waebrania 11. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hayo mambo yatarajiwayo yanatarajiwa katika mwili, lakini katika roho, imani ni hakika kwenye ulimwengu wa roho. Katika roho umekwisha kupokea. Kama ni uponyaji unauomba kwa imani, umekwisha kuponywa, lakini katika mwili unaweza wakati mwingine usione. Unaweza katika roho umekwisha kubarikiwa, lakini katika mwili bado unapambana. Sasa unapokiri au unapoungama au unaposema kile Mungu alichokisema, maana yake ni kwamba unahamisha kilicho halisi kwenye roho kiwe halisi katika mwili. Kwa hiyo hiyo ni process. Usitake kuona vitu vinachipuka kama uyoga. Kuna process ya kuhamisha vitu ambavyo ni halisi kwenye mwili, ni halisi kwenye roho, vipate kuwa halisi kwenye mwili. Kuna process. Process yake ndio haya maombi ya maungamo. Sema kile Mungu alichokisema bila kuangalia hali ikoje, nini kinachokuzunguka. Maana mara nyingi tunataka kuona mazingira yanayotuzunguka yanasupport kile tunachokisema. Hapana. Wakati mwingine kile unachokisema, kile Mungu anachokisema kinaweza kikawa kwenye mwili hakuna mazingira yanayokisapoti, lakini kwenye roho ni hakika. Sasa ili kwenye roho na kwenye mwili vikubaliane, kuna kamchakato. Kamchakato kenyewe ndiyo kufanya maombi ya maungamo, ndiyo kusema kile Mungu alichokisema bila kuangalia mazingira ya nje yanasemaje. Hallelujah. Hallelujah. Nilipata ushuhuda wa mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, ambaye yeye Mungu alisema ndani yake ya kwamba mimi nimekuponya, umepona. Lakini anasema Mungu aliponiambia nimekuponya sawa sawa na neno lake, bado nilikuwa nimelemaa, bado nilikuwa mgonjwa kitandani, lakini Mungu ananiambia mimi nimekwisha kukuponya. Kwa hiyo yeye alichoendelea kufanya ni kuendelea kukiri, ni kuendelea kukubali, ni kuendelea kuungama ya kwamba mimi nimepona kutembea. Na watu wakashangaa, huyu ambaye tulikuwa tunatarajia, ambaye tulikuwa tunajua kabisa kuna kilio siku chache zijazo, leo ameamka kitandani. Nini kimemwamsha? Aliendelea kukiri, aliendelea kuamini na kukiri ya kwamba Mungu ameniponya. Haijalishi najisikiaje, lakini mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimebarikiwa. Haijalishi sina kazi, haijalishi sina nini, mimi nimepona. Kwa sababu anakiri kile ambacho Mungu amekisema. Mara nyingi maombi yetu yanaathiriwa sana na mazingira ya nje. Yaani unakuta unachoomba unataka mazingira ya nje ya kusapoti. Ni ngumu kwa mambo ya imani ukiwa unaenda hivyo. Mambo ya imani ukiwa unaenda hivyo ni ngumu. Lazima kuna mchakato wa kuhamisha kilicho rohoni kije mwilini. Mchakato wenyewe ni maombi ya maungamo. Sema kile Mungu alichokisema. Haijalishi hali ikoje, haijalishi situation yako ikoje, sema kile Mungu alichokisema. Amini alichokisema Mungu na kitamke kwa kinywa chako. Kama Mungu amesema nimekubariki, tamka kwa kinywa chako, nimebarikiwa na Bwana, nimebarikiwa na Bwana. Ukiamka asubuhi sema nimebarikiwa na Bwana. Hata kama unalala njaa sema nimebarikiwa na Bwana. Usianze kujitamkia laana, usianze kujiona wewe hauna lolote. Ukianza kujiona hivyo ndio mwanzo wa kuendelea kushindwa. Lakini ukilala usiku sema nimebarikiwa na Bwana. Mchana ukitembea barabarani sema nimebarikiwa na Bwana. Na jione hivyo ya kwamba unachokisema ni halisi. Utashangaa kadri unavyoendelea kuungama, kadri unavyoendelea kukiri, ndivyo mambo yanavyokuwa halisi katika mwili. Kwa hiyo point ya kwanza nimesema maombi ya maungamo ni maombi ya kusema kile Mungu alichokisema. Rudia kusema kile Mungu alichokisema. Kiamini na kitamke kwa kinywa chako. Tamka kwa kinywa chako. Hayo ndiyo maombi yenye nguvu. Ni maombi ya hali ya juu sana yanayoleta matokeo. Matokeo yake ni 100%. Maana unalisema neno la Mungu, unafanyika kuwa nabii wa maisha yako wewe mwenyewe. Mungu anakitumia kinywa chako kama kinywa chake. Unapotamka wewe, Mungu anasema ni mimi nimetamka. Hallelujah. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki unapoendelea kufuatilia masomo haya katika channel yetu ya NY TV. Na nina uhakika kabisa ya kwamba mpaka tutakapomaliza somo hili la maombi ya maungamo, tutakuwa na jeshi kubwa hapa duniani. Watu wote wanaofuatilia somo hili watakuwa ni waombaji wazuri sana, watampendeza Mungu, wataishi maisha ya ambayo wanaona matokeo ya neno la Mungu katika maisha yao. Hallelujah. Kusema kile Mungu anachotaka useme, utajikuta ufahamu wako unaondoka, negativity zinaondoka. Yaani unajikuta wewe ni mtu ambaye, maana Mungu hana negative kwenye akili yake. Yaani wewe na Mungu utatembea barabara moja na Mungu. Na Mungu anataka kutembea na watu ambao anachokisema ndicho wanachokisema. Ndio watu ambao Mungu anataka kutembea nao barabara moja. Na kama unataka uwe wa jinsi hiyo, sema, kiamini alichokisema Mungu, kitamke alichokitamka Mungu. Utaona mambo ya ajabu katika maisha yako.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wote ambao umewapa kibali cha kufuatilia masomo haya. Asante katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unakwenda kuwafunulia maarifa haya, unakwenda kuwapa haya maarifa. Sasa wataomba sawasawa na mapenzi yako. Kuanzia sasa wataanza kutembea na wewe barabara moja, maana watazungumza kile ambacho wewe Mungu unakizungumza. Katika jina la Yesu Kristo, wabariki kwa neno lako, watembee kwa neno lako, walinene neno lako, walitamke neno lako, waliungame neno lako, wapate kuwa manabii wa maisha yao wenyewe. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu akubariki. Mimi ni mchungaji Godbless Elieneza Mwanga. Tunachunga kanisa la TAG Hema la Bwana, mimi pamoja na mke wangu Christina. Karibu sana uendelee kufuatilia masomo haya. Amina.